Dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Leo ninahitaji kushare na wewe mbinu moja ambayo pia itakusaidia kama mwanafunzi kukava topiki yako haraka au kukava syllabus ya somo lako haraka. Kumbuka unahitajika kukimbizana na muda ili uweze kumaliza masomo yako au kukava topiki zako mapema. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinawapa shida wanafunzi wengi ni kwamba ni namna ya usomaji. Sasa leo ninataka nikupe mbinu nyingine mojawapo ambayo itakusaidia wewe kukava topic yako haraka. Ni mbinu ya kutumia maswali kwenda kusoma topic. Yaani kuna topic nyingi ambazo zinahusika kwenye kutunga mtihani. Sasa unaweza ukatumia past paper au paper zozote zile ambazo utapewa kwenda kusoma topic husika. Kwa mfano ndani ya mkono wangu hapa ninao mtihani wa history ambao ulifanyika mwaka 2021. Ukiangalia kuna maswali mbalimbali ambayo yako hapa. Kwa mfano tukiangalia swali la sita. Swali la sita linasema explain six characteristics of the second exploitative mode of production. Sasa hii ni topic ya form 2. Sasa mwanafunzi unaweza kuwa umeshaisahau au mwanafunzi unaweza kuwa hujaisoma kabisa. Sasa kipindi unakutana na swali kama hili, una take time kwenda kwenye topic kutafuta majibu ya swali hilo, kisha ndani ya hiyo topic ya exploitative mode of production utatakiwa ujue vitu gani ukiachana na hilo swali vinaweza vikahusiana na mtihani au kuhusiana na maswali mengine. Same applies, unaweza ukatafuta maswali mbalimbali ya topic husika moja yakakusaidia wewe kuisoma ile topic kwa kupitia maswali ndani ya muda mfupi. Changamoto kubwa inayowakuta wanafunzi wengi ni kwamba mtu ana take time kusoma topic nzima, alafu baadaye anarudi kwenye mtihani kutafuta maswali, alafu anarudi tena kwenye topic kutafuta majibu. Kwa ili kuepusha huo mzunguko, unaweza ukatumia mbinu hii kwamba unakuwa na maswali, unaenda kwenye topic, unatoka kwenye topic, unarudi kwenye maswali. Hii ni mbinu ambayo itakusaidia kucover topic ndani ya muda mfupi, lakini kusoma vitu ambavyo always vinatoka kwenye mtihani, kwa sababu sio vitu vyote ambavyo vinatungwa kwenye mtihani kwamba ndivyo vinatoka. Hapana, kuna vitu vichache ambavyo ndo mwanafunzi unatakiwa uvizingatie. Kwa mfano tukizungumzia mfano swali la sita labda, swali la saba linasema kwamba indirect rule policy was very advantageous to British. Umeona, anakuambia justify this statement by using 6 points. Sasa unaweza ukaona kwamba indirect rule ni topic ya form 3 kwa history. Sasa mwanafunzi labda hujaisoma. Sasa unapoenda kutafuta majibu ya hili swali, kwa sababu lazima ulitafute, ndipo sasa unaangalia ndani ya hii topic kama indirect rule imetoka kwenye mtihani. Hivi kabla ya indirect rule kulikuwa na kitu gani? Je, baada ya indirect rule kunaweza ikatoka kitu gani? Je, maswali mengine yanaweza kutoka ni yapi? Hii itakusaidia wewe mwanafunzi kuweza kukava topic yako haraka. The same applies hata kwenye matching item ambazo ni maswali huku ya kwanza, labda swali la kwanza, la pili ya kuanisha, zile pia na zenyewe zinaweza kukusaidia kutumia mbinu kama hii. Unakuta swali, unaenda kutafuta majibu within the topic, unatafuta maswali mengine ambayo yanaweza kuwa yakawa considered ukilinganisha na hilo swali ambalo umepewa. Hii ni mbinu ambayo wanafunzi wengi imewasaidia, na mimi nao ukiitumia inaweza kukusaidia. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.